Mtakatifu, tuangaze toka mbingu roho zetu kwa mwangao. Uje Baba wa maskini, uje mtoa wa vipaji, uje mwanga wa mioyo, efariji mwema sana, e rafiki mwanana, ewe raha mustarehe, kwenye kazi upumziko, kwenye joto burudisho, umfutaji wa machozi. Ewe mwanga mwenye heri, uwajaze waamini neema yako mioyoni, bila nguvu yako wewe mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakosa. Osha machafuko yetu, panyeshe pakavu petu, na kuponya majeraha. Ulegeze ukaidi, pasha moto baridi, nyosha upotovu wote, wape waamini wako wenye tumaini kwako, paji zako zote saba, wape tuzo ya fadhila, wape mwisho bila hila, wape heri ya milele. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru ee Mungu kwa mapaji yote tulio leo. Amina. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, ujaa neema, Bwana nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako ubarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote linayosadiki na aliyofundisha Kanisa Katoliki la Roma.
Kwani ndio ufungulia wala udanganyiki wala udanganyi.
Amina.
Sala ya matumaini. Mungu wangu, natumaini kwako, kwa njia ya Yesu Kristu neema zako duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiyo ulionganyasi.
nitapewa Amina.
Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndio kupendeza
Ndio mwenye wachukizwa kama nafsi yangu kwa ajili yako.
yangu
Amina.
Kutubu. Tunaweza katika moyo wetu makosa yale tuliyomkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Na ungamii Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu, kwani nilikosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri,
Bikira daima, malaika watakatifu wote, nani ndugu zangu, niombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima milele.
Amina.
Kuomba na kusifu. Mungu wangu, naombea watu wa nchi hii wapate kusikia maneno yako na kukupenda wewe Bwana Mungu wetu. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote na roho za mwili. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanzo zote na milele.
na sisi
Amina.
Kuomba kifo chema. Enyi Yesu na Maria na Yosefu, nawatolea moyo na roho na uzima wangu. Enyi Yesu na Maria na Yosefu, nipokee saa ya kufa kwangu. Enyi Yesu na Maria na Yosefu, mjalie nife
mikononi mwenu.
Malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana alimpasha Maria, naye akapata mimba kwa Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana inawe, barikiwa kwa wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako barikiwa. Maria Mtakatifu, mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa.
Kwetu. Amina.
Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako ubarikiwa.
ulivyonena.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Neno la Mungu akatwa mwili akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, kuliko wanawake wote, mzao tumbo lako ubarikiwa.
Umebarikiwa na Yesu
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujaliwe ahadi za Kristo.
Tuombe. E Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu ili sisi tujalika kwamba Kristo mwenye mtu Yesu na msalaba wake tufikishe kwenye zimu
kwa mateso ufufuko.
Nyumba hayo na ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Somo la Kutoka sura ya 12 mstari wa 37 hadi wa 42. Wana wa Israeli walisafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana nao wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Nao wakaoka mikate isiyochachwa na ule unga waliouchukua walipotoka Misri, maana haukutiwa chachu, kwa sababu walitolewa watoke Misri, wasiweze kukawia.
Nao walikuwa hawajajifanyia tayari chakula. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangalia sana na watu wa Israeli wote katika vizazi vyao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua walizaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: kwa fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio:
Fadhili zake ni za milele.
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa kwa watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio:
Fadhili zake ni za milele.
Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hautavunja, wala utambi utokao moshi hatauzima. Hata ailetapo hukumu ikashinda, na jina lake mataifa watalitumainia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Tuwe chombo cha amani. Baada ya Yesu kugundua alioneshwa dhidi yake pamoja na mipango iliyokuwa inapangwa kwa ajili ya kumteketeza, anaamua kuondoka huku akiendelea na kazi yake ya kuonyesha upendo na makuu ya Mungu kwa kuwaponya wote walioletwa kwake. Anaondoka hapo ili kuleta amani, pasitokee vurugu, kwani watu wanagawanyika. Hawa wanamshangilia na wale hawamtaki. Hili ni funzo kwetu wa Kristo katika safari yetu ya maisha hapa duniani. Tunakumbana na changamoto mbalimbali zinazotupelekea uchochezi na kuharibu amani ya watu. Yesu awe mfano kwetu kwamba tunapoona kuna tatizo mbalimbali ya maisha, tunapaswa kuwa chanzo cha amani. Tunapaswa kumtukuza, tunapaswa kutuliza ghasia pale zinapotokea marumbano. Hivyo ni jambo la kujifunza kwamba Kristo awe tumaini letu kwa kila hatua ya maisha tunayopitia.
Kristo awe mwalimu na kiongozi wetu, na tuwe watu wa kutoa msaada. Tuepukane na uchanganisho baina ya pande mbalimbali. Furaha yetu isiwe kuona watu kugombana, bali iwe furaha sababu watu wanapatana. Tafakari nyingine, mtumishi wetu ni Yesu. Neno kuu katika Injili ni tazama mtumishi wangu. Katika Injili ya leo ni tazama mtumishi wangu niliyemchagua. Kama Yesu alivyosema, hakuna ushahidi mkubwa kuliko ule wa Mungu Baba kumshuhudia Mwana, na huu ndio ushuhuda kama ilivyoandikwa kwanza na nabii Isaya na kutafsiriwa na mwinjili Mathayo. Lakini mtumishi mwaminifu wa Mungu anahukumiwa na watumishi wa uongo, na tunaona kuwa mwendelezo katika hali ya taifa la Israeli kumkataa Kristo. Kuna mashaka, kupinga, kutojali na hatimaye kumkataa. Haya yote yanaongozwa na Mafarisayo na waandishi waliochukuliwa kuwa viongozi wa dini dhidi viongozi wa dini katika Yerusalemu na Israeli. Tofauti na suluhisho lao baada ya baraza walilokaa na kuamua kupanga namna ya kumwangamiza. Roho wa Mungu alionyeshwa maajabu na uzuri wa Kristo. Ndiyo kusema kuwa Mungu anamzungumzia Kristo tofauti kabisa na ulimwengu unavyomzungumzia. Yesu angeweza kufanya chochote kujilinda dhidi ya washtaki wake, lakini huko haukuwa mpango wa Mungu. Alijitoa kabisa kufanya mapenzi ya Baba yake, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Hicho ndicho kiini cha utumishi wake. Sala. E Bwana, nisaidie kukubaliana na upinzani wa maadui zangu kwa upendo badala ya chuki na vita. Amina.
Mungu wetu na Baba yetu uketie katika kiti cha enzi, tazama sisi wanao tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa ajili ya baraka na rehema unazojalia katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, umetulinda wiki nzima, tumekuwa tuko wazima na leo tumekutana tena tukiwa wazima, tunasema asante. Asante kwa ajili ya maandiko yako matakatifu ambayo umesema nasi. Tazama mwanao Yesu Kristo alipokuwa anahubiri neno la Mungu, kuna wapinzani walikuwa wanampinga, lakini kwa upendo aliamua kuondoka kwa ajili ya kwenda kuwafariji wengine na kupeleka upendo kwa sehemu nyingine. Basi kwa kupitia maandiko ya matakatifu tunakumbushwa kwamba tuwe watu wa amani, tuwe watu wa upendo. Mwenyezi Mungu, naomba tusaidie tuweze kuwa watu wa upendo. E Bwana,
Twakuomba utusikie. Ee Mungu, tunakuja mbele yako, tunawaleta watoto wetu ambao wako huko mashuleni, uwape utulivu waweze kusoma kwa bidii na kuweza kufanya vizuri katika masomo yao. Tunaomba uwaepushe na ila za mwovu shetani, hasa hili janga liloingia sasa hivi la masuala ya ulawiti, usagaji, vilevi vya kupindukia. Tunaomba utuepushe ee Bwana.
twakuomba utusikie. Ni mwema kila wakati, kila wakati. Mungu ni mwema. Nashukuru. Basi kama mwenyekiti alivyosema, leo tunasherekea somo wetu ambaye ni Maria Goretti, ambaye tulikuwa tusherekee tarehe 6 mwezi wa 7, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ikashindikanika. Ningependa labda tujue historia ya Maria Goretti kabla tujaendelea mbele. Tunaposherekea Tujue tuna mwenzi vipi huyu Maria Goretti. Mtakatifu Maria Goretti alizaliwa huko Italy mwaka 1890 na alizaliwa kwenye familia, babake alikuwa ni mkulima na mamake alikuwa na kazi. Wakaishi katika hiyo familia. Alipokuwa na miaka 8 Maria Goretti, kwa bahati mbaya baba yake aliugua ugonjwa wa malaria akafariki. Alipofariki, maana baba ndo alikuwa anaingiza kipato katika familia, ile familia iliyumba kidogo kwa sababu walikuwa hawana chanzo kingine cha kuwapatia kipato. Baada ya hapo ikabidi waanze kufanya vibarua, mama yake aanze kufanya kibarua ili aweze kupata mahitaji ya kuendeleza ile familia. Na alipanga nyumba na watu wengine wakawa wanaishi humo, na mama yake alikuwa anaenda kutafuta vibarua ili kupata mahitaji kwa ajili ya kusaidia hiyo familia. Na kwa sababu familia yao ilikuwa ni maskini, Maria Goretti hakupata nafasi ya kwenda shule. Lakini mama yake alikuwa anamfundisha sala, kuomba na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na kanisa lilikuwa mbali na hapo alipokuwa anaishi, lakini Mtakatifu Maria Goretti alikuwa anajitoa, anaenda kanisani kwenda kusali. Na alipokuwa anaenda kanisani kwenda kusali, alikuwa anafanya na toba, kitubio, kuungama, kwa sababu alijua ni mwanadamu, amekosea Mungu, kwa hiyo alikuwa anajitahidi kufanya kitubio. Na baada ya hapo aliendelea na maisha yao, lakini wakati mama yake anaenda kutafuta riziki, alikuwa anamwacha nyumbani na mdogo wake alikuwa anaitwa Teresa, ili aweze kumwangalia mdogo wake. Na ilipofika mwaka 1902, ilikuwa kama tarehe 5, wakati mama yake amemwacha nyumbani, yeye ameenda kutafuta riziki kwa ajili ya kusaidia familia yake. Kuna jirani yake anaitwa Alexandro ambaye alimfuata huyo Mtakatifu Maria Goretti nyumbani, akamtaka kimapenzi, anataka kumbaka. Lakini Mtakatifu Maria Goretti aligoma, akakataa. Alivyokataa, yule Alexandro alimtishia kwamba atamuua, alimchukua kisa akasema atamuua. Lakini yule mtakatifu akasema mimi niko tayari kufa kuliko kufanya hichi kitendo. Maana alikuwa ni mcha Mungu, ni mtakatifu, anampenda Mungu. Kwa hiyo basi yule jirani yake Alexandro akamchoma visu yule Maria Goretti mwili wake kama visu kama 14 hivi. Alivyomchoma yule Alexandro akaondoka, akamwacha Mtakatifu Maria Goretti pale nyumbani na hakupata msaada wote ule. Mpaka mama yake alivyotoka kwenye kibarua, alipokuja akamkuta mwanae pale, akamchukua akampeleka hospitali. Alipompeleka hospitali, daktari alipomwangalia alijua kwamba hatapona. Na kwa vile alijua kwamba alikuwa ni muombaji, anamtegemea Mwenyezi Mungu, basi akati anamhudumia, akawa anamwambia basi utakapofika huko mbinguni basi utuombee na sisi. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1902. Basi na katika kumhudumia kwake, maana Maria Goretti alijua kwamba atafariki, alitoa msamaha kwa yule mtu aliyemfanyia kile kitendo, Alexandro. Alimsamehe kabla hajafariki. Na alipofika tarehe 6 mwezi wa 7 1902 alifariki. Basi katika historia hii inatufundisha nini kama Wakristo? Inatufundisha jambo la kwanza, tuwe tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tusiogope kitu chochote. Kitu chochote kile ambacho kinatufanya tuende kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yani tusikubaliane nacho. Yani tuige mfano Mtakatifu Maria Goretti, alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kuachana na hii dhambi. Na aliheshimu mwili wake, akajua kwamba hii mwili ni hekalu la Bwana, hautaki kuchafuliwa. Ndio maana alikataa kuzini na Pata majeraha ya kuchomwa visu na hatimaye akafariki. Kwa hiyo basi, katika siku ya leo tunaposherekea somo wetu Mtakatifu Maria Goretti, tuzidi kumwomba atujalie neema ya kuishi kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hasa tunapoishi tuwajue kwamba hii miili yetu ni hekalu la Bwana, tuliheshimu wakati wowote ule, na tuwe tayari kutoa msamaha kwa wale wanaotukosea. Tunaona kabisa huyu kijana alimkosea akasababisha mauti yake, lakini kabla hajafariki alimsamehe. Basi na sisi kuna watu wanatukosea mbalimbali, tunapoishi.